2007, 2006, mwezi wa ngapi? Mwezi wa 11. Sasa kabla ya kongamano la Lindi, safari ya kongamano la Lindi, nadhani ilikuwa ni siku ya Jumanne au Jumatano, walikuja kina Abu Hamza Abubakar Abdu kutoka Kenya na vijana wake, kuna kina mmoja akiitwa Ali Bahero, wakaja mpaka Tanga, wakashukia kwa Barahiani, msikiti barabara 19, na Barahiani akiwepo, ukafanywa muhadhara pale. Ulifanywa muhadhara, ndio hapo sasa ya Iviza ilipopasuka. Muhadhara ule mimi niko Dar es Salaam, yani mimi ndo nashughulika vitabu vyangu vitaingia lini, container liko bandarini, wala sija kanyaga, yani nimefika mara moja nikaondoka, nimeshughulishwa, sijazungumza, sijasema chochote, sijaandika chochote. Muhadhara ule ukazungumza moja kwa moja, ikawa unawatahadharisha umma juu ya ujio wangu. Salafia jadida, dawa yao hawa haitaki hivi, hawataki kusoma shule, shule haram, kusajili taasisi bid'a, si wakatengeneza mambo yao kama matano sita hivi, kwamba hiyo ndio dawa salafia inakwenda hivyo. Wakaita kwamba hii ni salafia jadida, salafia jadida hawa wapinga kusoma shule haram. Yani ishara ni mimi sasa, kwamba mimi nasema hivyo, kwamba mimi nasema kwamba kusoma shule ni haramu, kusoma madrasa hizi za Kiislamu kwa nidhamia, darasa ibtidaia, mutawasita, thanawia, jamia, haram, bid'a kabisa. Mimi nasema hivyo. Wakawa wanawaambia watu, sio shahada hizi zote uzushi, hamna shahada. Mimi sina taarifa, mimi sina taarifa wanayozungumza. Wakazungumza, wakaponda hapo, wakasema waliposema. Na kabla ya hapo nilikuwa tayari nasikia minunguniko kidogo kidogo, chini kwa chini. Ilikuwa Barahiani akiitoa akiwaambia. Sasa watu wakiambia, na watu wa karibu na mimi wengine, bwana tutasikia hivi na hivi na hivi. Mimi sisemi kitu. Tunakaa na baadhi ya wazee tujadiliana, bwana mambo yanakwenda, tutasikia hivi hivi. Basi kuna mzee mmoja pale kwetu, ndio mzee wetu, Allah muhifadhi. Anasema mimi kwa sababu ni katika wadhamini, yeye ndio chairman au ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa kwanza katika Ansari Muslim Center, Mzee Abdullah Haneni. Anambia mimi nitakwenda kukutana na al-akhi Aidha tuzungumze, kwani Sheikh Salim anafanya namna hii? Si atulie. Wewe si hujatulia, si utakwenda kuzungumza naye. Kwa nini azungumze maneno kichini chini? Hapo maneno ni ya kichini chini. Sasa baada ya muhadhara ule ambao ulipomalizwa mla muhadhara ule, watu wakajaza Ulindi, ikawa watu tukitembea mitaani, Salafia Jadida. Vipi bwana? Salamu alaykum Salafia Jadida. Jamani, kumetokea nini? Mimi sijaambiwa, lakini wenzangu wakitembea wakina Al-Akhi Bonti, kina nani, wakifika Salafia Jadida. Kuna mmoja katika mashekhe anasomesha Darul Ulumi, amesoma Madina. Sitamtaja sasa hivi, lakini sheikh kumwambia mwenyewe kwenye kikao cha Mombo, mimi aliniletea taarifa kwamba mimi nimesemwa kwamba mimi nimeleta Salafia Jadida. Ni huyu hapa shekhe, si habari za mtaani. Namtaja Sheikh Ali Zuberi. Kanambia bwana, maneno yaliyozungumzwa barabara 19 sisi imetushtua. Wewe wapinga shule, wapinga thanawi, wapinga hivyo, umeleta Salafia Jadida, vipi mwenzetu? Haya maneno nimesikia kwa sikio langu, sikuambiwa. Kadhalika kuna baadhi ya ikhwa kina Abu Zakaria na wengine walikuwepo. Kaseti ya muhadhara ule walipozungumza, walipoona washakoroga sasa, akaja katibu mahsusi akaichukua ile kaseti akapanda nayo juu, haikupatikana tena. Lakini sasa watu washasikia, tukaona oh, mapambano kumbe haya. Mimi nikanyamaza kimya, nikafunga mdomo wangu, sikusema kitu, na Allah ni shahidi. Wamekuja Lindi, wamerudi. Kuna kijana mmoja anasoma Madina sasa hivi amepata nafasi, anaitwa Anwar, alikuja na yeye. Yeye akanifuata mpaka nyumbani akaniuliza, ni katika vijana wa Barahiani, lakini amekuja kwa mshangao, vipi shehe, mbona inaonekana kuna tofauti kabisa sasa hivi? Kwani umefanyaje bwana? Nini? Safari nzima Lindi mpaka kufika Tanga, agenda zinazopangwa ni dhidi yako. Wallahi sasa mimi pia nimeshangaa, kwani vipi? Mimi sijui bwana. Ungewauliza kuna nini? Nikajua kwamba sasa hawa wanaleta chokochoko, lakini twendeni. Haya, baada ya kutoka Lindi pia wakasema apinga makongamano kwamba haya pia bid'a. Sasa kule Moshi, iko wa Moshi wako hapa wengine, wakaandaa semina ya siku mbili ya wanawake, wakaniita, nakuomba uje mada kuhusu kina mama hapa. Ikaandaliwa uongozi wa kule, Al-Akhi Abbasi Allah mrehemu, Pamoja na bwana mmoja ambaye alikuwa ndio mudiri wa jimbo aitwa Haruna Rasi, wakaweka kipingamizi kwamba huyu bwana asije katika eneo hili, haruhusiwi kuzungumza kwenye majukwaa ya taasisi. Sasa watu ndio wakaja juu, kwani kuna nini? Si mtu si mwenzetu huyu? Kwani vipi? Kwani kama kuna tofauti sirekebishwe? Kwani jambo gani? Hawakutaka kusikia kabisa. Na Allah akakadiria mimi sikwenda. Yakatokea iliyotokea, mimi ikawa sikwenda. Naona sura inavyokuja hivi. Mimi ikawa sikwenda kule. Arusha sasa. Tanga. Ikawa mimbari ya Arusha, Al-Akhi Abbasi Allah amrehemu anasimama juu ya mimbari anaunguruma dhidi yangu na dhidi ya dawa. Hawa shambulia kweli kweli, kashambulia kashambulia mpaka watu wakachoshwa. Sasa jamani, huyu mtu sisi ni mwenzetu. Hebu twendeni tukamuulize. Kwani hayo aliyozungumza mambo ya kupinga mashule ana hoja? Tukamuulize, kama hana anasiwe. Mimi nikapigiwa simu tu, bwana sisi tunakuja huko kutaka kujua kuna nini. Maana mambo yashakuwa mabaya. Wakati mimi sijasema, lakini kwa wao kumbe mambo mabaya kwa sababu ya mashambulizi dhidi yangu. Nasema wallah bwana njooni. Kweli wale jamaa wakafunga safari wakaja kutoka Moshi, Arusha, Mirerani, Boma, wakaja mpaka nyumbani. Hebu tuambie bwana, una matatizo gani wewe na Sheikh Salimu? Hii si katika semina, nawapa hii sura ili mfahamu, kwa sababu mtu anaweza kaona hiki ni kitu kizuri, mbona hakikuletwa kwa sura nzuri? Sasa nataka nieleze maneno haya ili mfahamu kwa nini tumefikia hapa sasa. Je, ni Marekani au ni Myahudi? Tumefahamiana? Mimi walipokuja kuuliza swali lile, mimi sikukubali kujibu swali lile, nikawaambia niambieni mmesikia nini kwangu mimi? Labda mmeona mmeandika makala mimi, au nimetoa muhadhara, au nimezungumza chochote cha fitna cha kuwafitini watu na dini yao, kumwambia japokuwa mtu mmoja hivi pembeni kwamba wajua kuna kadha. Je, liko hilo? Watu wakatazamana. Ah, bwana wajua, hebu tuelezeni. Ikawa sasa watu wanazunguka tu hapo. Mpaka ikafika wakati sasa ikabidi ielezwe, bwana sisi hatujasikia chochote kuhusu wewe, lakini yasemwa. Sisi twasikia kwamba wewe wapinga shule, wapinga kusoma ibtidaia na mutawasita na thanawi na jamia, wapinga shahada, wanachama haramu, taasisi bid'a, kufanya hivi bid'a, makongamano, wakataja pale yote waliotaja. Unanielewa? Nikamwambia hayo yote mliyozungumza mimi nayafahamu kwamba nyinyi mwasema hivyo, lakini nilikuwa nataka niyasikie kutoka kwenye vinywa vyenu mnavyozungumza. Taarifa mimi ya kunishambuliwa na Abasi niko nayo. Abasi anishambulia na nyingine na wengineo. Na Barahiani kadhalika anishambulia. Lakini yote hayo mliyozungumza nawaambia hiyo ni faswatu suq. Huo ni ushuzi wa sokoni. Maneno alikuwa nikiyatumia nikiyazungumza hivyo kwamba huu ni ushuzi wa sokoni. Sasa nikamwambia nyinyi ndugu zangu mshindwa kutumia misingi ya dini ya kuhojiana na ithibati za habari. Mwasikia habari tu juu juu, namba za simu mko nazo na kila kitu. Mambo yasharibika sasa ndo mwaje mnataka ithibati. Sasa nisikilizeni ninawaambia. Sasa naanza kuzungumza yale yangu sasa. Hayo yote hayana ithibati na naomba mnipe uthibitisho kama ni kweli mimi nasema hivi. Na hawawezi kuuleta mpaka kiyama kitasimama. Si wao tu na mwingine yoyote alete ushahidi kwamba mimi nasema kwamba kusoma shule haramu. Mtu haruhusiwi kusoma dunia yake. Haramu kabisa. Aseme nimesema wapi? Au yeyote katika wanawachuoni wa kisalafi kasema hivyo wapi? Jamani, mbona tuenda kama makhurafi? Makhurafi wao wamtukana Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, asema yeye mtume, hataki madhehebu kabisa. Yeye si vitabu vyake vipo, kasema wapi? Au Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ana vitabu? Lakini watu wakamtukana na wala hakuna anayetaja reference ya kitabu chake. Sasa ndio maneno ya watu wa bid'a ndio yanavyokwenda namna hiyo. Sasa mimi nimesema wapi? Ikawa hawana cha kusema. Sasa mimi ninachokisema ni kweli ninayosema mimi. Kwanza taratibu mnakuwa nazo katika taasisi zenu ni za kihizbi, ni system zilizo kinyume na sunna. Sasa mimi nasema wazi, ilikuwa niseme kwa siri nimwambie muhusika, lakini sasa mnataka niseme wazi, nasema sasa. Nikaanza kuyaporomosha yale mambo yote ya kibida na mambo ya kihizbi ya ambayo yameingia katika mataasisi za sunna na vile vile misimamo ya sunna wal jamaa. Nikasema wazi, hakuna wakati wa kuficha tena sasa. Sio sharibu, wacha iwe mbaya. Kwa hiyo mimi nikayaeleza, niliyoeleza wale wakaelewa.
Mambo Ibn Sina, mambo gani, mambo yote tukaeleza yakaeleweka, na wale waliokuwa pale wakawa wameelewa, wakaenda wakamsikiliza yeye. Hakuna chochote alichokizungumza zaidi ya yale yale ya dhana tu. Sisi twaletoa habari hapa kwamba yapinga kwa talmie, aishiria kwamba shule. Maneno gani hayo? Kwa hiyo wakawa amezunguka pale pale. Sasa swali likaja liko hapa sasa, nataka tufanye sulhu. Mimi wakanifuata nataka sulhu. Nikamwambia sulhu mimi niko tayari, ala aini wa ras. Sulhu kwa mambo binafsi mimi niko tayari. Lakini sisi ugomvi wetu si mambo binafsi. Sisi ni katika masala ya dini. Hayo ninadai mimi kwamba ni hivi. Je, ni kweli? Sasa ninachokitaka mimi kwa nyinyi suluhu nitakubali, lakini mjadala. Lazima upatikane mjadala wa kielimu wa kuyafafanua mambo haya. Je, kuna salafia jadida kama wanavyodai? Iko kielimu. Je, yafaa masala haya mambo wanachama na nini yafaa kielimu? Ibn Sina kielimu, kila kitu kielimu, tumalize mzozo. Ama kama mimi kanitukana ukaniambia fulani kama maneno fulani kanikejeli, mimi nisali man ana, mimi ni nani mpaka nizuie zogo katika dunia hii? Kweli tukakubaliana, tuenda kwenye kikao cha suluhu tukazungumza. Katika maneno yaliyotuhumiwa, nikamwambia wewe wanituhumu mimi kama ni salafia jadida, kwamba mimi nimekuja na salafia jadida, salafia mpya. Wewe na ni siku nyingi unanituhumu. Leta ushahidi. Tukatoa ushahidi. Sheikh hebu eleza hapo. Akaelezea kwamba wewe bwana umeniambia mimi kwamba Kasimu ni mtu mmoja hatari, ana fikra. Wakati huo uko masomoni Saudi Arabia, wewe unaniambia hivyo kwamba yeye ni salafia jadida, hivi. Ah, mimi sikumbuki bwana. Akaambia kutokukumbuka haina maana kwamba hujasema, ushasema wewe. Sasa alipomaliza vile nikaona tumembana na yeye ni mtu mzima, ni mtu katika dawa, tukaona tusimtie aibu, kumshadidia. Nikamwambia Sheikh, hata mimi hilo mimi nimekusamehe. Allah atusamehe mimi na wewe. Hilo mimi nimekusamehe, kama umefanya hivi mimi nimekusamehe. Kwamba huyu kadhalika katika maneno aliyozungumza, huyu kijana ana tabia ya mashekhe wa Kidigo, hawa mashekhe wa Kurafi hawataki kutawaliwa. Maneno hayo sasa amwambie mmoja katika waliokuwa wadhamini ambaye ni mtu Mwarabu mwenzake, lakini mimi nina ukaraba naye vile vile. Akaja akamwambia yule bwana, akaniambia ni siku nyingi, akaniambia bwana, nimekaa na Salim Barahiani anasema kadha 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 kuhusu, lakini nakuomba usinyanyue mdomo wako, nyamaza kimya, usiseme chochote kwa maslahi ya dini. Mimi nikaona nikanyamaza kimya. Sasa alipofumuka mama nikamwambia hata wewe ulisema kadha kadha kadha, uso wake ulisawijika ukawa yani kabadilika kabisa. Hebu ushahidi uko wapi? Nikamwambia Sheikh Abdullah Hanini, hebu eleza. Akamchinja pale pale bila ya kisu. Sasa taasubi iko wapi? Nikamwambia sasa Sheikh, maneno yako wazi haya kwamba hawa tabia udigo si na nini, maneno yatoka wapi? Dai kama wewe uweze kuzungumza maneno kama haya. Lakini Sheikh, kwa sababu maslahi ya dini, mimi nimekusamehe. Kila neno lako mimi nimemsamehe katika mambo binafsi. Tukamaliza tukaondoka zetu. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, mjadala sasa. Siku ya pili nikasema mimi ninachokitaka sasa katika mambo ya dini haya yanayozungumzwa sasa kidini na kielimu, sikubali masala kwamba basi yaishe, ni dini sasa tuthibitishe kielimu. Ikawa msimamo wangu mimi ni mhadhara wa wazi au mjadala wa wazi nje ya watu wote wa sunna wasikie. Alakhi ya basi Allah mrehemu wa ghafara Allahu lahu, akasema bwana tusende namna hiyo, tutawapa faida mashia makhurafi. Mimi nakuomba mjadala huu sio wa wazi, mjadala huu uwe ndani baina yetu sisi wenyewe, tumalize tofauti hizi. Ikabembelezwa, mimi nikakubali haya mjadala wa ndani baada ya magharibi. Sawa, mimi nimekubali, nikajiandaa. Kuna mmoja pale katika vijana wake, namna anavyompenda shekhe mpaka anapofuka macho asema, sasa wewe itabidi uandike zile hoja zako zote alafu tumpelekee shekhe akaziangalie. Akaulizwa ni mjadala wa wapi huo? Yaani kuna mjadala wa sampuli kwamba wewe ushaandika uandika hoja zako alafu wapelekewa yule unakwenda kujadiliana naye kwamba ndio hizi, azitazame alafu angalie namna kuzikwepa na kuzivunja. Yaani ukifika pale wewe wasema tu hoja yangu kadha, kwambia kadha kadha, akuvunje tu. Mbona zake hajazileta huku? Haya, alipomaliza pale watu wakamkatalia, akamwambia hakuna kitu namna, mwambieni shekhe ajiandae, si ana hoja kwa anayosema. Na sisi tulipomwambia akasema yeye yuko tayari kujibu shubha zote kwa dakika 3 tu, kila swala dakika 3. Ndivyo alivyo pamoja. Akaona babu si mchezo bwana. Hao watu walikuwa wakisema babu si mchezo bwana, akiamua namna alivyokuwa akiwazuga kihizbi. Haya, alipokuwa na kuambiwa yeye Kumbe alikataa. Haiwezekani, sijui kumbe sio alikubali, sijui, kwa sababu pia ana tabia ya kusema uongo, ni mtu mwongo kupita kiasi. Sababu yeye yuko nayo. Sasa wale jamaa sio walikubaliwa walikataliwa, lakini mimi waliponifuata kwamba bwana tayari umekubaliwa, haya vitabu sasa vichukue. Tukasumbuliwa vitabu tuingizwe kwenye magari, twende kwenye mjadala. Tunafika tumekaa kwenye meza sasa mjadala uanze. Kuna kijana mmoja Zuberi Nkoko ambaye ni wa Singida. Sasa wajua tumekusanyika hapa, kama kuna lolote jipya ambalo ndugu yetu Kasim amekuja nalo, hebu alieleze afu tuangalie kama ya haki. Nikamwambia shehe, sisi tumekuja kwa ajili ya mjadala hapa. Mimi sijakuja kwa ajili ya jambo jingine. Sasa nawaambieni kitu kimoja, kama hakuna mjadala wa kielimu katika mambo ambayo sisi tumetofautiana, basi mimi sizungumzi chochote. Sitaki kwenda kinyume na kwenda na khiana. Baadaye na Twaibu, sasa mimi si niliwaambia kwamba mimi sitaki mjadala. Tangu asubuhi nimewambia mpigieni simu bwana, mimi sitaki mjadala. Tunajadiliana nini sasa sisi? Sisi sote kitu kimoja. Kitu kimoja wakati ushaanza kushambulia kama si kitu kimoja. Wewe fanya muhadhara mshambulie mtu aposema sisi sote kitu kimoja. Si ungeniita? Basi akajitetea pale. Basi nikamwambia mwisho nitaweza kusaidia mimi, nitakupa reference ya baadhi ya mambo, jambo fulani, jambo fulani, jambo fulani, rejea kitabu fulani, kitabu fulani. Basi sasa sizungumzi chochote. Akazungumza yeye, tukazungumza mpaka saa 8 za usiku hapo, lakini tukaondoka sikuzungumza chochote. Kwa sababu ya ujanja ambao ulikuwa umeandaliwa pale, tukaondoka zetu sisi. Nikamwambia jamaa amekuja kufanya sulhu, lakini hamkufanya chochote. Kwa sababu hii nukta ambayo ni ya msingi mmeshindwa kumbana, akakubali kuzungumza. Mwisho akapewa ushauri, na ushauri huu ataujutia. Akamwambia basi Kasim kwa sababu ni mwenzetu na nyinyi mshamzungumza sana, kwa maana kwamba mmemfanya tani sana, mpeni fursa azungumze, asawazishi mambo haya, aeleze watu wa sunna kwamba si kweli kwamba mimi napinga shule, mimi nasema hivi na hivi na hivi, aeleze, si ndio? Asema abadan, hawezi kuzungumza. Hawezi kuzungumza katika majukwaa yetu. Basi tukaondoka zetu. Watu wamemshauri huku na huku, wamevutwa na huku na huku, tukaondoka hapo. Hakuna maelewano juu ya masala, je, nizungumze sizungumze. Kikao kikaishia hapo, hakuna mwandishi, hakuna nani. Tukaondoka zetu. Na ikaingia peke yake pale markazi kuu, na watu wengine wote walikuja ni washauri tu, yani watu walikuleta nasaha kutoka nje. Basi ndugu zetu wa Moshi kule wakaandaa muhadhara au semina siku mbili, nikaenda nikafanya semina siku mbili, nikawaelewesha watu ni ipi manhaji ya salafi salih. Watu wakaona sisi ndio dini. Njia kumbe siku zote ndio huku siko. Ndio maana shekhe akawa hataki. Basi watu wakaamua bwana sisi msimamo sasa ukaja, bwana sisi kwa jinsi tulivyoelewa tumekubali dini kwa ridhaa yetu na kwa uelewa wetu, na tumefuata taasisi Ansari kwa mapenzi yetu, kwa ajili ya kupenda sunna na kuona wako mbele katika sunna. Sasa ikiwa kwamba mambo haya hayatorekebishwa, sisi hatuko tayari kurudi kwenye taasisi. Andika mabarua, warudi kwenye vikao wapi? Fanya hivi wapi? Fanya hivi, mara mkutano mkuu umefika wapi? Ndipo ikaanza mihadhara sasa. Mihadhara mikali. Sasa angalia mjadala tungeumaliza ndani mimi na yeye na wale watu waliokuwa pale. Hilo hakulitaka. Akaamua kufanya mihadhara ya wazi sasa kunishambulia. Kwa sababu kuna kitu kilichomughuri. Aona yeye ana majukwaa, ana watu, ana mali, ha? Pia ana ghururi ya watu, anasema bwana akimzungumza mtu bwana hapa Tanzania kwisha. Babu si mchezo bwana, miaka mitatu tu kwisha. Si wamsifia? Basi akamsifia akapatwa na ghururi. Akazungumza muhadhara wa kwanza, na kweli muhadhara wa kwanza kwa watu walimsikiliza, da kwisha. Jamaa kwisha. Ibn Sina ilikuwa muhadhara wa kwanza. Mimi nikasikiliza, kachukua kaseti nikaandika madondoo muhimu niliosikiliza utumbo waliozungumza. Nikaika pembeni. Nikatulia, nasema sitaki majibishano, yule asema na yule asema, haiwezekani. Mwache aseme mpaka amalize. Na kweli akazungumza muhadhara mwingine, tanzimu, masala ya nidhamu za wanachama, akaburonga hapo. Uongo na ukweli akauzungumza. Nikanoti vitu vile vile. Akazungumza muhadhara mwingine, mwisho akasema nitakuja kuzungumza kuhusu hawa kina Sheikh Rabi na kina Amani Aljami hawa na kina Muqbil, nitakuja kuwazungumza hawa.
Akasema ya Rabbi, mpe moyo wa ujasiri na uhai wa kuzungumza maneno haya, nimsikie asemaje. Hapo ndio nitabaini yeye ni nani, pamoja na kwamba nishamfahamu. Alipokuja kuzungumza muhadhara huu nikasema alhamdulillah. Kwa hiyo yeye katika muhadhara wake ndo akasema kwamba kuna salafia jadida hiyo, muanzilishi wake ni Rabi al-Madkhali, yani Sheikh Dr. Rabi ibn Umair al-Madkhali. Kadhalika Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i ndio shekhe huyo vile vile mwanzilishi wa salafia jadida. Na mwenyewe aita firqatun dala, kwamba hili ni firqatun dala, ni pote potovu. Kadhalika mwanafunzi wake Sheikh Yahya al-Hajuri akazungumza maneno hayo. Basi maneno yale yakawashajiisha baadhi ya vijana kufanya ujasiri wa kuturadi pia vile vile. Akasimama naibu mudiri Sheikh Salim Bafadhili, naye akasimama akazungumza kuheshimu maulama, lazima maulama waheshimu, akusudia Barahiani. Akazungumza maneno yake kichaa kichaa pale na bangi bangi, akasema pale, sisi tumenyamaza kimya. Mimi nikana nimenyamaza kimya, nimetulia. Nilipohisi sasa amemaliza maneno kwa sababu ya kukariri kariri, nikatupa makala ya kwanza pap, ukweli kuhusu toba Ibn Sina. Ukweli kuhusu toba Ibn Sina. Hapa tusikia kuna baadhi ya watu nao vile vile wanataka kukwaruza kwaruza hivi, wajitie shughuli wasionayo, eti kujibujibu hivi kuhusu Ibn Sina. Mimi nasema kama wapo hapa Masasi, hebu waiteni waje. Si swala la elimu, aje akinaishe kwamba Ibn Sina Muislamu, kafa katika Uislamu, aje popote alipo. Kwa hiyo makala kama imefika, watu wamesoma, nikayazungumza niliyozungumza, na maswali yakaja ambayo yeye Barahiani na mwingine yote hawezi kujibu. Na kadhia ishapita kwa maulama kina Ibn al-Qayyim, kina Imam Dhahabi, kina Ibn Taymiyyah na wengineo, mambo yashapita kitambo kabisa. Wewe umwadhimisha vipi? Ndio akaleta lugha zake zile, mbona Saudia hakuna shule pia zaitwa Ibn Sina huko, hizi hapa anaonyesha kwenye internet. Tukamwambia Saudia pia vile vile kuna timu za mipira. Wewe wasema mpira football haramu, kutazama kufanya hivi haramu. Sasa mtu mwingine atakwambia Saudia pia iko halali, ndio dini hiyo. Ushazungumza masala ya vikopesa na minara kwamba hii bid'a, si ndio? Kuna msikiti unashinda msikiti wa Maka kwa urefu wa minara. Sasa mtu akwambia Maka pia, si ndio? Ni dini hiyo? Sio dini. Sisi tunataka hoja za kielimu. Basi akajaribu kuzunguka zunguka, lakini ikawa ni tayari mwiba umemkwama. Kadhalika yakafuatia aliyofuatia masala mengine, masala ya wanachama na uhizbia. Tumekwenda hivyo, vuta ni kuvute, balaa, maneno mengi. Ikawa sasa mambo ya hoja kayaweka pembeni, analeta uadui sasa dhidi yetu na dhidi ya markazi yetu. Msikiti wake, tafunga msikiti, kenda huku, fitna huku, fitna huku, kakwama. Ikawa kitu kikubwa anachopigania kwamba mimi nisizungumze Tanga. Alhamdulillah, huku na huku Allah akaleta taufiki nikazungumza. Mara ya kwanza nakuzungumza akapeleka barua, na barua tuko nayo kopi, kapeleka polisi kwamba hawa kadha kadha kama wasiruhusiwe kuzungumza. Na ile nimemtajia katika kuihariri katika chanzo cha mzozo, nimemtajia katika makala namna alivyotufanyia uadui wake. Alafu baadaye anarudi kwamba sisi sote kitu kimoja, tofauti hizi ni katika tofauti zinazokubalika. Atoa visa vya Bani Quraiza kama vile makhurafa wanafanya alikuwa. Tofauti zinazokubalika, wewe tufanyie uadui kiasi hiki. Watufukuze misikitini, haramu kuzungumza katika misikiti ya taasisi, tumefanya nini? Kwa hiyo ndio hii hali iliyokuwepo. Sasa tulipoitwa sisi katika baadhi ya vikao na mashehe, kwa sababu wengi ilikuwa ni mashehe hapa Tanzania, watu wa sunna, wengi ilikuwa hawajafahamu kadhia iko vipi. Yeye akawa anawaeleza kwa sababu ni marafiki zake wengine wanashirikiana katika baadhi ya mambo, ikawa anawapa picha ile anayotaka yeye. Kwa propaganda. Sisi ni mimi nawaambia watu hawezi kufaulu maadamu yakdhib. Maadama yakdhib wa huwa kadhabu la yuflih. Muda wa kuwa yeye ni anasema uongo na anatumia uongo katika dini, hawezi kufaulu abadan. Kwa sababu uongo kazi yake ni kutangulia. Inakuja haki fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Kwa hiyo tusubirini. Kwa hiyo huku na huku, mara nikaitwa kwenye kikao cha Mombo. Mimi nikajua kwamba hiki kikao cha Mombo kwa sababu tuambiwa kwenda kujadili maendeleo ya Uislamu na matatizo ya Uislamu Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwenguni kwa ujumla. Nikamwambia haya maneno tu yamezungumzwa, matatizo ya Uislamu sio nini, hawakutaka kuweka wazi hapa. Kadhia ni kadhia Barahiani basi na uhizbia wake.
Sasa mimi nitakuwa na khiari na kwenda au kutokwenda, lakini wacha niitikie wito. Lakini nikienda kukuta kinyume na hivi wanavyosema, sitaweza kushirikiana, sitaweza kusikiliza chochote kutoka kwao. Hatupeleki dini kiujanja. Kweli tukaenda Mombo sisi. Siku ya kwanza mimi sikuweza kuhudhuria kutokana na matatizo ambayo ilikuwa yamejitokeza nyumbani. Nilikuwa naelekea nafika njiani nikapigwa simu nikarudi. Kwa sikuweza kwenda Mombo. Wakazungumza masala ya umoja wa Basuta na nini, wakazungumza mengi. Siku ya pili mimi nikawa nimefika pale ukinisubiri kwa hamu. Nimekaa kwenye kikao kikaanza pale, lakini nukta ya kwanza ikaanza kikao. Sasa jamani, mhusika kashakuja. Kwa hiyo wakaanza kuzungumza matatizo jitokeze, tujue. Nikamwambia jamaa, kikao kimeanza tangu jana na watu tumeambiwa tujadili matatizo ya Waislamu hapa Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwenguni kwa ujumla. Matatizo yako mengi. Mbona moja kwa moja tuanza hapa na wala sipewe ripoti ya kikao cha jana kilianza vipi, mlikwenda vipi, mmefikia wapi? Tuanza tu. Alafu matatizo tungeanza mwanzo, matatizo yameanzia wapi? Mbona? Sasa kwa sababu pana watu wengi pale ambao wengi walikuwa wakimwafiki yule bwana na katika raghaba yao wenyewe walikuwa katika basi mambo yao yaishe, yani hivi hivi kijuujuu tu. Kwa hiyo wote wakapendekeza pale, akaanza bwana mmoja kutoa rai kwamba mimi naona kwamba tuanze na hii hii, maana huu ni mzozo mkubwa zaidi, fitna yake kubwa. Kila anaonyesha kidole asema hivyo hivyo, kila anasema kidole asema hivyo, anaonyesha kidole asema hivyo hivyo. Na katika mambo kama haya ndio haki zinapopotea. Usikubali mara nyingi katika mambo kama haya, katika kutetea haki umezungukwa na Mayahudi 30 na nyinyi mko wawili. Itakachopita ndio tunaambiwa makubaliano ya kikao, si ndio? Usikubali kabisa kuipoteza haki katika mazingira kama hayo. Nikaisoma ile sura, tukasema sasa tuzungumzeni. Ikawa rai sasa tueleze matatizo yameanza vipi. Mimi ikabidi nieleze historia ya mzozo kama hivi nilivyoeleza. Na dakika tulizopewa ilikuwa ni dakika nadhani 20 au 30. Lakini 15 za mwanzo, 15 akishazungumza huyu hapo 15 nyingine. Sasa mimi nikataka kueleza kwa sababu maneno haya ni marefu na historia yake ni ndefu. Nikafika katikati kasijamaliza. Yule bwana alipofika wakati wake, yeye akatisha katikati tu pale pale, akasema bwana huyu bwana kazunguka kote huko. Lakini nukta ni kwamba sote sisi hapa watu wa sunna, akatumia lugha za hisia sasa. Sote sisi katutoa, sote sisi ni watu wa bid'a, sisi ni hivi. Akazungumza lugha sasa ya kwamba washirikisha wenzake wote kwamba mimi nimewatoa katika sunna na nimewekeza kwenye bid'a. Sote sisi ni hizbiyun. Nyinyi mwajua Sheikh Pori, wewe wajua kwamba kuna sururia, wajua wewe? Sijui. Basi sote sisi masururi sisi. Akazungumza pale dakika 15 zilizopita, nikamwambia sasa, kwanza kama mimi nisingeanza kule, ina maana kwamba wewe usingeanzia hapo. Ina maana kwa lazima ielezwe historia ilikuwa vipi. Moja. Pili, hayo maneno ninayozungumza ni uongo. Hapa usema uongo wewe. Mimi nimeandika makala, hebu nionyeshe makala moja tu niliyosema wana wa sunna wote au mashehe wote wa sunna Tanzania ni hizbiyun. Hebu nionyeshe iko wapi? Sasa zungumza propaganda, maneno ya uongo tu. Mimi nasema ni kweli, na maneno haya nayasema mbele yenu nyote. Ni kweli na sina shaka. Ninavyofahamu mimi ni kwamba dawa ya sunna hapa Tanzania imeingiliwa na mambo mengi ambayo si katika sunna. Haya maneno nimeyasema na nitaendelea katika kuyasema. Kwani lazima yasafishwe mambo kama haya? Na ninashauri kwamba taratibu mambo kama haya ni lazima yafuatiliwe taratibu za kielimu, lazima. Kinyume cha hivyo hatuwezi kufika katika ufumbuzi, hakuna suluhu. Haya maneno nimeyazungumza na watu wakayasikia, akajaribu kuleta bla bla zake pale, lakini kila anapokwenda nikawa anababaika na kubana. Alhamdulillah, kadhi kikao kikaisha. Maazimio ya kikao mimi ndo nayakumbuka. Maazimio ya kikao ikawa kikao kingine kinachofuatia ni kuandaa mjadala wa kielimu. Kwanza, hatua ya kwanza, mashehe wote wapewe kanda za Barahiani na kanda zangu, wapewe kadhalika makala nilizoziandika zote wakazidurusi, kisha wafanye utafiti, wayaangalie masala, alafu zipangwe agenda au mada za mjadala wa kielimu. Mnaelewa? Hey, sasa mimi nimekaa nasubiri mjadala wa kielimu. Wale watakaosoma wakawafiki kwangu mimi, tutakwenda nao sambamba. Wale ambao hawakuwafiki watakuwa upande wa kule, hata wawe 200, hatuna wasiwasi, lakini mjadala. Ikaja baada ya muda, ikaja barua nyingine, nikaiangalia nikasema hii hainifai mimi, wala siwezi kuhudhuria hata kama sina udhuru. Jamani, mimi nawaambia, mimi kidogo naona katika misimamo yangu naona kama niko tofauti na watu.
Katika yale mawazo yao. Sasa huwezi kunilazimisha lazima mfuate mawazo yako wewe. Lakini mimi nikaona kwamba hapa siwezi kuhudhuria kwa mujibu wa maneno haya, kwa sababu si sahihi, sivyo tulivyopatana kwenye kikao kilichopita. Huwezi kuniita katika hili. Mimi nikaandika barua tu, nikaa nimesafiri kweli kwenda Nairobi. Yani siku kikao kinaanza mimi niko Mirerani nikatoa muhadhara, siku ya pili yake mimi nikasafiri kwenda Nairobi, ambayo ilikuwa ni safari ilikuwa nimepanga kwa muda mrefu. Nikaenda zangu kaangalia shughuli zangu. Huku nimeandikia barua nikampa Sheikh Hussein Al-Amudi barua hii, nenda kawasomee watu huko unapokwenda. Hayo ndio mawazo yangu mimi hayo. Kwa hiyo nikaeleza mawazo yangu mimi kwamba jamani, tukitaka ufafanuzi wa mambo tufanye hivi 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 hivi. Na historia yafahamika, wana sunna, mizozo imekuwa ni kitu cha kawaida, msije mkashangaa hili. Leo mazungumza mizozo au mafarka, wakati huku Sheikh Salim Rajab Sima na Sheikh Juma Pori mizozo haikatiki kuhusu swala ambalo mmeliunda nyinyi wenyewe kwa makubaliano. Sio kweli jamani? Sizungumzi kwa lugha za hisia, nazungumza kitu ambacho kipo. Watu walikubaliana kwamba huyu ndio amiri wa jamaa Ansar Sunna Tanzania, Jasuta. Huyu mwingine katokea wapi? Je, kuna utaratibu gani wa kusuluhisha? Kwa nini mambo hayamalizwi? Kwa nini mizozo inaendelea? Kadhalika mizozo na fitna alizozifanya Salim Barahiani katika kila mahali, Morogoro, wapi wapi, mpaka hapa Al-Aziz Islamic Center nikaitaja. Mambo kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya. Kwa nini? Sasa kwa nini mambo haya yasuluhishwe yakamalizwa? Hebu iangalieni kwa undani kwanza. Hili swala la manhaji ya salaf salihi hili liwe na mjadala wa kielimu. Masala ya kujenga msikiti Morogoro kwamba wametofautiana katika mambo ya kitaasisi, wakapingana, mara akajenga msikiti jirani. Haya masala hataki elimu. Masala yako wazi kwamba elimu kosa tu basi. Lakini haya tunayozungumza kwamba kuna salafia jadida, mukbilin salafia jadida, sijui mrani, masala haya yazungumzwe kielimu, tusizungumze kiblabla tu juu juu tukarashia rashia. Sikubali. Ndio tukafikia hapa tulipofikia. Na bila shaka hali haimfurahishi. Sasa hivi baada ya kumzungumza na kutoa maneno pamoja na kashfa alizozitoa yeye, lakini sasa tukujali. Sasa hivi yeye amekwenda mahakamani kunishtaki mimi. Tushapata barua ya mawakili tarehe 16 ni mwisho tarehe muda, yani kanipa muda mimi kwamba nimemtukana, nimemdhalilisha yeye, kwa hiyo atakafidia milioni 200. Kwa sababu nimemdhalilisha, atakafidia milioni 200. Alafu nimtakase katika vyombo vya habari, magazeti kurasa za mbele. Ni tarehe 16 nilipokea barua na iliandikwa tarehe hiyo na mwisho tarehe 16 ya juzi. Kwa hiyo wakati wowote nitapata barua kutoka mahakamani, naitwa mahakamani kwa kesi hiyo, kwa sababu sijatekeleza ile ambalo, na sitosubiri ndi mahakamani, atangulie. Na hapo alikuwa akipita humu kwamba haifai kujukumu kwa taghuti ila kwa dharura. Ile dharura ipi sasa? Na mwenzake Salim Bafadhil naye kadhalika akasema nimemtukana, nimemdhalilisha, kwa hiyo atakafidia milioni ngapi? 200. Kwa hiyo jamani, chonde chonde jamani, wekeni vibubu hapa mchangie, tukiondoka tuondoke japo kwa milioni 50, maana tutadaiwa milioni 400 kwa sababu tumewadhalilisha watu, mabwana wakubwa. Ha? Sisi haturudi nyuma, na mimi sirudi nyuma. Na mimi nawaambia watu hii masala umoja haya, huu umoja huu wa uongo uongo huu wa kuunda juu juu hauwezi kufanikiwa. Kweli kuna watu wana raghba na nia nzuri, lakini ndani yake kuna mambo mengi yaliyojificha, hawezi kufanikiwa. Leo tushaunda Jasuta, leo tutakuwa na Basuta, kesho Kasuta, kesho mpaka hizi herufi zitakwisha A B C mpaka tutafika Z. Hakuna chochote kinaweza kupatikana. Nawaambia hivyo, kama hakuna ukweli katika kuyasuluhisha mambo ya dini, tutamaliza herufi zote. Twendeni tu, sisi nyinyi simpo. Sizungumzi kukatisha tamaa, lakini nazungumza hali halisi, uhalisia wa mambo ulivyo. Na walillahi alhamdu, Allah tanusuru kwa kile ambacho wamedhamiria watu waovu. Naona hii mada hii ya kuanza salafia jadida na jamia na kauli za wanawachuoni katika hili tuianze baada ya chakula insha Allah. Lakini ilikuwa maelezo haya yana ulazima kiasi fulani mfahamu kutokana na propaganda ambazo zipo, lazima tueleze. Na bila shaka kuna kitu mmekifahamu katika akili zenu, na ndio hali halisi ilivyo. Kwa ndio hivyo ndugu zangu Waislamu. Sasa hivi naona tungejiandaa kwa ajili ya salatu.